Roho yako akiingia ndani yako, vile vyote ambavyo vimekufa, vile vyote vilivyomezwa na shetani, vile vyote ambavyo kwa akili za kibinadamu unaona hivi haviwezekani, yeye anavifufua. Bwana pewe sifa. Pale ambapo akili yako inakuwa imefika mwisho, hapo ndipo kwa vile yeye yuko ndani anaonyesha matumaini mapya. Bwana pewe sifa sana. Ili somo ni pana sana. Alafu kibaya zaidi, kila nikijaribu kulisoma silielewi, naishia kulia. Sielewi kwa nini. Bwana apewe sifa. Kwa sababu mimi ninapotaka kujifunza yeye anaanza kunihurumia. Ndio shida inapokuja. Natamani we kwako. Bwana apewe sifa.
Naomba mwalimu nimalizie na 18 mstari.
18. Nitamponya, nitamwongoza pia.
Nitamwongoza pia, nitamrudishia faraja zake, yeye na hao wanaomlilia.
Ndio. Amina. Asante sana. Nashukuru sana baba. Nashukuru sana. Nashukuru sana. Wewe ukiona umeokoka, unasema una Roho Mtakatifu, alafu bado unapita kwenye changamoto zile ulizokuwa unapita mara ya kwanza, ni kweli umeokoka, lakini hayuko ndani yako. Akiwa ndani yako kila kitu kinabadilika. Yaani nikuhakikishie kinabadilika. Bwana apewe sifa. Ila issue ni kujua sauti yake. Labda nitoe mifano rahisi sana hapo unaweza kanielewa. Ninapozungumzia unapokuwa na Roho Mtakatifu, wewe kama ulikuwa ni mzinzi, ile kiu inakata. Bwana apewe sifa. Hata unapotembea barabarani, hata umkute mtu amevaa namna gani, yani utamuona kama mtu wa kawaida. Ile tabia yako ya kugeuka nyuma inakuwa sio yako tena kumwangalia mtu. Bwana apewe sifa. Ile biashara kama ni binti, ukisimamishwa na mwanamke unaanza kung'ata kucha. Ukishakuwa na Roho Mtakatifu, amini usiamini, yule anayekusimamisha, kitendo cha kukusalimia, anakutana na yeye. Anakutana na yeye. Anaona ule ujasiri uliokuwa nao. Anaona kile ulichokibeba. Bwana apewe sifa. Hata swala la kuomba namba linaweza likaishia hapo. Bwana apewe sifa. Ukiona unakutana na usumbufu, weka question mark, jipange. Bwana apewe sifa sana. Dalili ya kuwa na Roho Mtakatifu yupo ndani yako. Kwanza, kama nilivyosema, maisha yako yanabadilika. Tembea yako inabadilika. Uvaaji wako unabadilika. Ulaji wako unabadilika. Uombaji wako unabadilika. Bwana apewe sifa. Hiyo ndio sifa ya kwanza. Na yeye anakutambulisha mwenyewe popote utakapoenda. Atakutambulisha. Bwana apewe sifa. Pili, unakuwa na shauku ya kufanya vitu ambavyo huna uwezo navyo wa kuvifanya. Sio kwamba hiyo shauku inakuwa ni ya kwako, ila yule aliyokuwa ndani yako ndiye anakuwa na shauku ya kuvifanya vile vitu. Na anapovifanya, ukirudi chini, ukakaa chini, unasema hili nimelifanyaje? Hapo ndipo anapojifunua. Bwana apewe sifa. Hebu fikiria kitu kimoja. Umemtembelea rafiki yako nyumbani kwako, umeingia kwenye nyumba yake, amefika pale, yeye hana time na wewe. Yaani umekaa sebleni, yeye amepita, ameondoka, amepita, ameondoka, hashughuliki na wewe. Yaani hata ile unasema nini, kutambuzana hakuna. Nafikiri kitakachofanya ni kuaga na kuondoka. Ndivyo alivyo Roho Mtakatifu. Alivyoingia kwako, anahitaji aone matokeo.
Kutoka kwako, na hayo matokeo yawavutie wengine wasiokuwa na Roho Mtakatifu, watamani ile roho ambayo unayo wewe. Bwana apewe sifa. Anapokuwa sasa yuko kwako, lakini haoni matokeo, haoni kitu, Ameingia kwako ghafla, usiku unakosa usingizi, saa 7 saa 8 unaenda kutafuta dawa za usingizi. Kumbe Roho Mtakatifu chakula chake ni maombi. Huo muda anahitaji uingie kwenye maombi, alafu wewe unatafuta vidonge vya usingizi. Atakuaga, ataondoka, utabaki kama ulivyo. Bwana apewe sifa. Kwanza atakupa lugha mpya, sio zile lugha za kuhekti, kwa sababu ulimsikia Eliza anasema landarabosika na wewe ukasema landarabosika. Hapana, hiyo lugha haifundishwi darasani. Hiyo lugha hakuna mwalimu anayefundisha, ila utajikuta ukiwa katika maombi, utajikuta ulimi wako ghafla umekuwa laini, unatamka maneno ambayo huyajui. Bwana apewe sifa. Hiyo ni dalili ya kuonyesha yuko kazini. Sasa ameshajifunua, nenda kwenye vitendo. Kama amekufundisha lugha ambayo wewe huijui, kama Kiingereza kukijua kilichukua miaka 14 ukajua Kiingereza na pengine ukatoka kapa, Lakini hiyo lugha inaweza ikachukua dakika moja tu ukajikuta unaongea lugha.